Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. أما بعد. Tukiendelea na madarasa haya ya Lumaa cha Imam Shirazi, tumefika katika bado yani maelezo ya lugha ama alfadhi, na tulizungumzia katika darasa iliyopita kuwa maneno ya Kiarabu yako aina mbili. Tamam. Tukasema ya kwanza ni katika wadhi ya lugha ya kwanza, aina ya kwanza ni ama kigawanyo cha kwanza ni yale maneno ambayo yana maana moja, tukamaliza, ilikuwa sahli. Kisha tukaingia katika kigawanyo cha pili ambayo maneno yana maana zaidi ya moja, lakini kuna yale ambayo maana yake yameafikiana. Tamam. Tukazungumzia kwa mfano ukisema neno laun, laun ni neno ambayo chini yake kuna maneno mengi yana maana muwafiga, maana yake yote yanaafikiana na nini? Na launi. Kwa mfano ukisema nyekundu, nyeusi, nyekundu, nyeusi, zote hizi ni rangi, na maana ya kuwa zote ni rangi ni maana iliyofanana. Kisha tukasema kuna na yani hiki kigawanyo cha pili pia kimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni zile maana ziwe zimeafikiana na sehemu ya pili ni zile maana ziwe zimekhtalifiana, na ndo tuko hapo. Asema shekhe, wathani ma yufidu maani mukhtalifa. Wathani yani maneno ambayo yana maana nyingi, kigawanyo yana vigawanyo viwili. Kigawanyo cha pili ni ile ambayo ama ni maneno ambayo yanafaidisha maana tofauti tofauti. Ma yufidu maani mukhtalifa ni yale yanayofaidisha maana mukhtalifa. Na hii mara nyingi utasikia alfadh mushtaraka. Lafzi hizi zaitwa mushtaraka ama lafdhu mushtarak. Tamam. Asema ma yufidu maani mukhtalifa. Tena hii ni kwa uhakika. Manake baadhi ya maulama wamekhtalifiana, wamesema je, yawezekana neno moja liwe na maana nyingi? Hiyo ni khilafu hutajwa sehemu yake. Almuhim hapa Al-Imam Shirazi amesema ile kauli ambayo ndio kauli ya wengi katika maulama wetu wa kiusuli kuwa ndio yawezekana neno moja liwe na maana nyingi ala sabili alhaqiqa, si ala sabili almajazi, la, yani kilugha kabisa Waarabu wameweka neno hili lina maana nyingi. Mfano asema shekhe, kalbaydha, kama nini neno baydha, tagau ala alkhawdha, tamam, wa baydh ad-dajaja wan-naama. Yani neno hili baydha, sisi tofasiri ni yai. Sasa sema shekhe, neno hili hutumika kwa khodha. Khodha ni inaitwaje? Helmet, kile kikofia cha vitani, kile kofia ya vitani ile huitwa khodha. Sasa ile khodha pia huweza kuitwa beidha. Na pia hili neno beidha ambalo ni yai hutumika kwa beidha dajaja, kutumika kwa yai la nani? La kuku, na yai la nuama, yai la itwaje? Ostrich, nuama. Unaona, na neno moja lina maana nyingi. Kisha mfano wa pili asema walgur'i, yani kalbaydhati walgur'i. Walgur gur ndo kama tunavyojua wamekhtalifiana maulama. Asema shekhe, yad'u ala alhaidhi, hutumika kumaanisha hedhi, watuhri, na hutumika kumaanisha wakati wa tahara. Yani hili neno qur'i asli ya lugha huweza kutumika kwa maana zote mbili. Asli ya lugha qur'i ni hedhi na qur'i pia ni nini? Ni tuhri. Kisha asema shekhe, fa in dalla dalilu, ikidulisha dalili, tukipata dalili yani qarina, fa in dalla dalilu, tukipata qarina dalili ala anna almurada, ya kuwa makusudio ya yule mzungumzaji wahidun minhuma, ni moja katika zile maana mbili, yani neno lina maana mbili. Tukipata dalili kuwa makusudiwa ni maana moja fulani, asema minhuma biainihi, moja katika hizo maana zake, asema humila alayhi, basi twabeba ile maana kwa ile maana moja ambayo tumepata dalili yake. Kwa mfano mtu atuambie fasadat baydatu fasadat albayda, Kwa mfano yai limeharibika, fasadat. Maana neno fasada yani ni upande wa chakula, upande wa ukisikia fasadat albaydha moja kwa moja utajua hii ni dalili, hii ni karina kuwa hapa makusudio si ile helmet, si ile kofia ya vitani, la, manake ile haifasidiki, haiharibiki kwa neno, kwa muanisha neno, kwa neno fasada. Kwa hivyo utajua moja kwa moja ni yai la nini, la kuku labda, au yai la nini, la ostrich. Tamam? Kwa hivyo ile ni kama dalili. Basi ukipata dalili hiyo utaibeba kwa maana ile ambayo dalili imeashiria. Yani humila alayhi. Kisha sema shekhe, wa in dalla dalilu, na tukipata dalili ama dalili ikiashiria ala anna almurad bihi, ya kuwa makusudiwa yule mzungumzaji ni mojawapo ya zile maana ambazo zipo. Dalili, yani yule mzungumzaji aashirie ama tupate dalili kuwa makusudiwa ni nini? Ni maana moja. Lakin walam yuayyin, lakini hakufanya taayini, hakutuainishia ni maana gani iliyokusudiwa. Asema shekhe, lam yuhmal ala wahidin minhuma, hatutobeba ile maana ama hatutojua, hatutoamua kuwa maana inayokusudiwa ni moja katika zile mbili. Kwa sababu gani hatuto beba maana moja ama hatutochagua maana moja? Asema illa bidalil, afwan, asema illa bidalil, isipokuwa kwa dalili. Kwa mfano mtu ametaja maana fulani ama neno fulani, lile neno lina maana nyingi. Kwa mfano mtu aseme akhadhtu baydha wahida, mimi nimechukua baydha moja. Tutabaki na huu mfano aliotaja Sheikh, mimi nimechukua baydha moja. Pale tutajua lazima hapa amekusudia moja, imma ni yai ama nini, ni ile kofia ya vitani. Kwa sababu gani? Kwa ajili mwenyewe amesema moja. Tamam. Haya, sasa hatujui ni gani. Je, tutaamua amemaanisha yai ama amemaanisha kile kikofia cha vitani? Tutasema, Sheikh asema hatuchagui moja isipokuwa kwa dalili. Kwa sababu gani hatuchagui moja? Asema Sheikh, idh laysa ahaduhuma biaula min al-akhar, kwa sababu moja ya zile maana mbili si aula kuliko ile nyingine. Yani ukiulizwa mbona umechagua yai na ukawacha ile maana nyingine ambayo ni kile kikofia cha vitani, utashindwa kujibu. Ushaona? Kwa hivyo laysa ahaduhuma, si moja wapo katika hizi maana mbili, aula azama bi aula min al-akhar, moja katika hizi maana mbili si aula, si bora zaidi kuliko ile maana nyingine. Lazima upate dalili ndio uchague. Wao wenyewe wana kaida ya kuambia nini? Tarjih bidun murajjih muhal. Kufanya tarjihi, umepewa hukumu jambo fulani ni fardhi ama ni sunna, kisha wewe ukaja ukasema ni fardhi bila dalili, hii ni muhal, hii ni mustahil. Kiakili hii ni mustahil, huwezi kuwa wewe umefanya tarjihi hapa bila kuwa na dalili yoyote. Asema shekhe, kisha wa in lam yadul ad-dalil, wa in lam yadul ad-dalil ala wahidin minhuma, na tusipopata dalili, yani dalili ambayo tusipate dalili yoyote ya kuwa maana ni moja, maana mkusudiwa, maana iliyokusudiwa ni moja. Yani ona mfano wa kwanza ni tumepata dalili ya kuwa maana iliyokusudiwa ni moja na tukapata ta'yin, ile dalili ikatuashiria maana iliyokusudiwa ni fulani, tukaichagua ile. Kisha kigawanyo cha pili ama maelezo ya pili asema shekhe, tupate kuwa kuna dalili ya ashiria kuwa maana inayokusudiwa ni moja, lakini hatujafanyiwa nini ta'yin, hatujaweza kuchagua, hatujachaguliwa, hatujaambiwa yani ile dalili haijatuashiria kuwa maana inayokusudiwa ni fulani, lakini dalili imetuashiria kuwa maana iliyokusudiwa ni mojawapo katika zile mbili. Sasa hii ya tatu asema ni kuwa ile dalili haijatuashiria, hatujapata dalili yoyote kuwa maana iliyokusudiwa ni moja, yani iweza kuwa imekusudiwa maana zote mbili. Asema shekhe, wa in lam yadulla ad-dalil ala wahidin minhuma, na dalili isipodulisha kuwa maana inayokusudiwa ni moja peke yake, asema humila alayhima, basi tutaamua kuwa makusudiwa pale ni zote mbili. Pale itakuwa ni makusudiwa ni yote itwaje mbili, na itakuja maelezo. Yani hapa anachomaanisha ni kuwa tukipata neno kwa mfano haidh, afwan, acha qur'i, acha na qur'i, baydh. Kwa mfano mtu aseme raaitu baydhata, raaitu baydhatan, nimeona hiyo baydha. Na baydha yaweza kuwa ni kile kikofia cha vitani na pia yaweza kuwa ni yai. Basi tutasema hapa sisi tutasema kuwa maana zote mbili zimekusudiwa, maana zote mbili zimekusudiwa tusipopata dalili yoyote nyingine. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Je, sasa maulama kihakika wanatofautiana. Je, yafaa Hali yajuzu itlaqul mushtaraki wa qasdu maaniha. Je, yafaa kutumia neno moja na kukusudiwa na kukusudia maana zote? Kwa mfano utaje neno moja na hilo neno wewe ukusudie maana zote ambazo zaingia chini ya hilo neno. Je, yafaa ama haifai? Hii ndio khilafu. Na khilafu mashuhuri arrajih katika madhehebu yetu ni kuwa yajuzu. Yajuzu. Na tutataja dalili baada ya muda mchache inshallah tukieleza kauli ya Imam Abi Hanifa ama ashab Abi Hanifa. Kauli ya madhehebu yetu ni kuwa yajuzu, na kama tulivyosema tutataja nini dalili. Ndio rajih katika kauli yetu na imenukuliwa kutoka kwa Imam Shafi na yeye mwenyewe akataja dalili. Naam. Asema Sheikh rahimahullah Shirazi, wagala ashabu Abi Hanifa, na watu wale maashabi wa Abi Hanifa, yani wanafunzi wa Abu Hanifa, semaje? Wa baadhi almu'tazila, na baadhi ya hawa mu'tazila, la yajuzu, haifai, hamlu lafdhi, kubeba ama kuchagua neno fulani ama kubeba maana neno fulani, al-lafdhi alwahid, neno moja, ala wahidin minhuma, afwan, la yajuzu hamlu al-lafdhi alwahid ala ma'nayayn mukhtalifayn, haifai kubeba neno moja useme kuwa lile neno lilivyotumika lamaanisha maana mbili zinazotofautiana, haifai. Hii ndio kauli ya itwaje ashab Abi Hanifa. Ashab Abi Hanifa ni Abu Yusuf na Muhammad Ash-Shaybani. Kisikia ashab Abi Hanifa makusudio ni wale wawili takriban. Naam. Sasa wao wasema la, neno likija na lile neno lina maana nyingi, basi huwezi kukusudia zile maana mbili. Huwezi kukusudia zile maana mbili. Na dalili yao ni kuwa hapa yataka tarkizi. Hapa yataka tarkizi. Na taban mwanafunzi ambaye atasoma, yani atakuwa yufuatilia madarasa haya, ni mtu ambaye ashasoma warakati, labda na nadhmu warakati, na ashasoma mambo ama kitabu kimoja labda katika nini mantiki. Ni muhimu sana. Almuhim ni kuwa dalili yao ni vipi? Wao wanasema kuwa wale walioweka maana ya lugha, alwadhi'u wada'a tilka alkalima limaanin, yani aloweka zile maana kuwa neno fulani lina maana kadha na lina maana kadha na lina maana kadha, ameweka kuwa lile neno liwe na hizi maana lakini kivyake vyake, si kwa pamoja. Tamam, yani kwa mfano neno beidha ambalo tumetumia mfano wake limewekwa kumaanisha khawdha. Tamam, kile kikofia cha nini cha vitani. Tamam, helmet. Na pia limetumika, yani limewekwa kivyake, yani hii ni maana moja. Na wale Waarabu walipoweka maana hii wameiweka kuwa ni maana moja. Tamam? Yani kivyake. Kisha maana ya pili ni lile yai, pia hii ni maana kivyake. Sasa ukija ukikusudia maana mbili, yani wewe ukitumia kisha ukusudie maana mbili, utakuwa umekhalifu ile wadhi ya nani, ya Waarabu. Utakuwa umemkhalifu yule aliyoweka hizi maana, maana yule aliyoweka hizi maana ameziweka kwa sehemu tofauti tofauti. Sijui kama tumefahamiana. Ameziweka maani mustagilla, kila moja ameweka kivyake, si kwa kujumuisha. Lakini dalili yetu sasa, wagala Shafi'i bilwuqu', bali Imam Shafi si ati asema kuwa tu yawezekana kuwa neno moja litumike kwa kumaanisha zile maana zote zinazotofautiana. La, si ati amesema tu yawezekana, bali amesema gad wagaa, hii imetokea katika Qur'ani. Na wao wanatuambia alwuqu' a'dham dalil, kitu kutokea basi ndo dalili kubwa zaidi. Ukisikia jambo fulani lafaa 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 ama halifai, kisha usikie limetokea wakati wa Mtume, basi hii ni dalili kubwa zaidi kwa lile jambo labda lafaa. Naam, Imam Shafi asema hadha gad wagaa, hii imetokea katika Qur'ani. Mfano wake ni nini? Aya ya as-sala ala nabi. As-sala ala nabi katika Qur'ani. Tamam? Mwenyezi Mungu asema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia nani? Wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi sote tunajua hapa neno swala limetumika neno moja, inna Allaha, Mwenyezi Mungu na malaika wa malaikatihi yusalluna ala nabi, yani wote hawa wanamswalia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kama tunavyojua swala ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na swala ya nani? Na swala ya malaika. Kwa hiyo maana zimetofautiana na neno limetumika moja, yani Mwenyezi Mungu anatumia lile neno moja katika Qur'ani kumaanisha maana mbili, yani swala ya Mwenyezi Mungu ni rahma ma'a ta'dhim, na swala ya malaika nini? Itwaje? Dua na istighfari. Kwa hivyo ni neno moja limetumika kwa maana tofauti. Na mfano mwingine ni kusujudu kwa mbingu na wanadamu. Katika Qur'ani kumetajwa kuwa kila kitu cha sujudu, mbingu ya sujudu na wanadamu wa sujudu, katika ile ile aya moja.
Haya, je, kusujudu kwa wanadamu na mbingu ni sawa sawa? La, taban ni tofauti. Ndio maana Imam Shafi akasema kwa hiyo alfadhi kama hizi vile zilivyotumika kwa maana zilizo tofauti tofauti, sehemu moja imetumika lafdhi moja na imekusudiwa maana tofauti tofauti, basi yawezekana. Na pia al-Imam al-Baqillani na al-Imam al-Haramaini wote pia wameunga mkono rai hii. Naam. Kisha sasa wakakhtalifiana tena. Je, hii sasa kuwa neno moja limetumika kwa maana tofauti tofauti ni ala sabili alhaqiqa ama ala sabili almajazi? Yani pale tukisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, tutasema kuwa ile swala kutoka kwa Mungu ni ala sabili alhaqiqa, kisha malaika ni ala sabili almajazi, ama zote mbili ni ala sabili alhaqiqa? Naam, maulama kauli ya wengi katika yaitwaje maulama wetu wa Kishafi'i wanasema ni ala sabil alhaqiqa, ni ala sabil alhaqiqa. Kivipi? Ni kama ambaye ni lafdhi ni am, ni kama lafdhi am, na ile lafdhi am imekusudiwa zile afradi zote zilizoko chini yake. Lafdhi am ni kama kusema almuslim, na wewe umekusudiwa Waislamu wote chini yake. Ile ni hakika ala sabili alhaqiqa. Na ndo nini? Ndo kauli ya wengi katika maulama wetu wa Kishafi'i. Naam, asema Al-Baqillani pia amesema hivyo hivyo kuwa hii kutumia neno moja kwa maana zile zake tofauti tofauti, ile ni ala sabil alhaqiqa. Lakini al-Imam al-Juwaini, al-Imam al-Haramain, tukisema al-Imam al-Haramain tukusudia al-Imam al-Juwaini, asema la, bali hii ni katika nini? Ni katika ni kimajazi, si katika laisa ala sabili alhaqiqa, bal hii ni majazi. Naam. Kwa sababu gani amesema ni katika sabili almajazi? Angalia wote, yani kila mtu ana istidlali yake. Imam al-Haramain anasema kwa sababu hujatumia lile neno katika kumaanisha ile maana iliyowekwa, bali umetumia lile neno katika maana aam min almaani allati udhi'at laha. Maana lile neno limewekwa kwa ajili ya maana moja, wewe umelitumia kwa maana nyingi. Ingawa maana zote hizi za sahihi, lakini asli inakuwa lile neno latumika kumaanisha maana moja, ima maana ya kikofia kile cha vitani au maana ya yai. Sasa umetumia lile neno moja kumaanisha hizi maana mbili. Kwa hivyo jambo moja ambalo limewekwa kwa maana moja kwa wakati mmoja, wewe umelitumia kumaanisha maana mbili, ndio ikawa ni ala sabil almajaz. Na hii ni kauli ya nani? Al-Imam Al-Haramain. Kama tulivyosema kidogo kuna ugumu. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, waqala ashab Abi Hanifa wa ba'd al-Mu'tazila la yajuzu hamlu al-lafz alwahid ala ma'nayayn mukhtalifayn. Tamam. Hii ndio kauli ya Abi Hanifa na ashab Abi Hanifa na baadhi ya Mu'tazila. Na kauli ya Shafi'ia tushaeleza kuwa yafaa, na kuna kauli ya tatu ambayo kauli hii kidogo yafanana na nani? Na al-Imam al-Haramain. Ni kauli ya al-Imam Ar-Razi. Al-Imam Ar-Razi yasema yajuzu hamlu al-lafzi alwahid ala ma'nayn mukhtalifain lakin ala sabili al-majaz. Na tunaona hii kauli hii kama ambayo imefanana na nani? Na kauli ya al-Imam al-Haramain. Asema shekhe, wa dalilu ala jawazi dhalika. Asema dalili, kabla hata kuendelea afwan, ibara ya shekhe, khilafu hii yote ambayo tumeizungumzia, khilafu hii ni katika ghair alfadh al-afdad, si katika zile alfadhi ambazo ni afdad. Yani hii khilafu ya kuwa je, yafaa lafdhi moja ubebe katika maana zake mbili ama haifai nini nini, hii khilafu yote ni katika zile alfadhi zina maana tofauti, lakini si maana ya kinyume. Maana kuna alfadhi Kiarabu zinaitwa alfadhul afdad, sio? Alfadhul afdad ni lafdhi moja lakini ina maana mbili kinyume, yani maana hii ni kinyume cha ile maana ya pili. Kwa mfano aliotoa shekhe hapa alqur'u, neno qur'i ni hedhi na ni tuhri. Yani kwa Kiarabu latumika kumaanisha hedhi na yatumika kumaanisha tuhri, na hizi ni maana mbili opposite, ni maana mbili zinazo nini, zilizo kinyume. Yani hii ni kinyume cha ile ya pili. Basi neno kama hili huwezi kubeba, yani huwezi kumaanisha maana zote mbili, haiwezekani. Khilafu haiko hapa, khilafu iko katika maneno ambayo si alfadhi al-afdadi. Ama hizi alfadhi al-afdadi hakuna khilafu kuwa haiwezekani kumaanisha maana zote mbili. Hakuna khilafu, manake hata kiakili huwezi. Vipi utaje neno ambalo maana zake ni kinyume? Hii ni hedhi, maana moja ni hedhi, maana ya pili ni hedhi, ni tuhri. Kisha useme mimi ninasema neno qur'i na ninamaanisha maana zote mbili. La, mustahil, hata aglan, hata kiakili haiwezekani. Kwa hivyo khilafu haiko katika maneno hayo. Naam. Asema shekhe, wadalilu ala jawazi dhalika, na dalili ya kujuzu haya Kuwa neno moja waweza kutumia katika maana tofauti tofauti. Asema wadalilu ala jawazi dhalika annahu, dalili ya kujuzu ya kufaa kutumia neno moja ukilitumia ukakusudia maana zote ama maana mbili au maana tatu. Asema la tanafi, annahu la tanafi, ni kuwa hakuna mpingamizi baina almaanayain, hakuna pingamizi, yani hakuna kuwa hili ni kinyume cha ile maana nyingine yanawezekana walafdhu yahtamiluhuma, na lile neno lawezekana kubebwa kwa maana zote mbili. Fawajaba alhamlu alayhima, basi ikawa ni lazima tubebe ile maana zote mbili, tubebe ile lafdhi kwa maana zote mbili, kama qulna fil jismi alladhi qablahu, kama tulivyosema katika ile jismu iliyotangulia, katika ile kigawanyo kilichotangulia. Manake tulisema kuwa ukisikia lafdhi yoyote, wana kaida wanasema i'malu kalami aula min ihmalihi, kufanyia kazi maneno au neno fulani ni bora kuliko kulifanyia ihmali, kuliacha. Sasa hili neno lawezekana kubebwa kwa hizi maana zote tatu, basi bora tuzibebe tu, bora tuseme kuwa iliyomaanishwa hapa ni maana zote hizi. Naam, Allahu a'la wa a'lam. Naam, kisha asema shekhe wa amma al-urfu. Sasa atakuja kueleza urfu vipi tupata maana kutoka nini? Kutoka na urfu. Katika darasa ijazo inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'la wa a'lam.